Huyu Ruto hatupangii mema. Alikuwa amepanga kutumaliza 2007, hakuweza. Wakashikana na Uhuru, tukamchagua kama deputy president. Akakuja hapa akajificha, akatubebeleza na dini na kanisa, tukamchagua kama rais. Ile kisu tulimpatia kupitia kura yetu ndio amechukua sasa, anatumia kumaliza jamii yetu. Kiongozi wote ambaye ako na msimamo ya kusimama na jamii, alianzia na mimi Rigathi Gachagua akanipiga, akaenda Meru akapiga Mithika Linturi, akaenda Embu akapiga Justin Muturi, amekuja hapa Murang'a amepiga kijana yetu Ndindi Nyoro. Ametupangia mambo si mzuri, na tukifanya makosa tumrudishe, kwa sababu kama anatufanyia namna hii na agaji anataka kura zetu, na akipata, ametupangia mambo si mzuri. Kama sasa viongozi wetu ambayo wako na msimamo ya kusimama na jamii wanawindwa kama swara, yeye mwenyewe, ile waziri inaitwa Murkomen na DIG anaitwa Langat, wote watu ya kabila moja. Rais, Murkomen na Langat, watu ya kabila moja, ndio wamepanga jama ya kuangaisha viongozi ya Mlima Kenya. Huyu mjumbe ya Juja George Koimburi alitekwa nyara juzi na maofisa ya polisi. Jana pale Kakamega askari walikuwa wamepangwa 300 na wako wale kama 20 ambaye wanatoka ile sub community inaitwa Nandi, walikuwa wamepewa kazi ya kumuumiza John Methu, yule senator wa Nyandarua. Na hiyo ni mpango ya Rais, Murkomen na Langat. Hata ile walikuwa wamenipangia maaskari pale wanipatie poison vile walifanyia Kenneth Matiba, ndio ubongo yangu iharibike nishindwe kuongoza hii jamii. Walikuwa ni watu ya jamii yake. Kwa hivyo tuko hatarini kama jamii. Hao viongozi wote wanawindwa kama swara, kuwekelewa makesi ya uongo. Wale viongozi wote ambao wako na msimamo, askari yao wamenyang'anywa bunduki, ndio awatumie wahuni waumize hawa.